Karibu sana kwenye kipindi changu kinaitwa Engo.
Yes,
Engo ni zaidi ya kunyoa. Unapata engo za kichwani, lakini pia tuna share story katika engo yako.
ndio.
Kwa hiyo nikasema nimuite Faza leo tuzungumzie mziki wetu
Muziki wa dance
wa dance.
au vijana sasa hivi wanaita live band.
Live band.
Vijana sasa hivi mtu hawezi kuambia naenda kwenye muziki wa dance, nakwambia naenda live band bana.
Naenda live band bwana. Ni moment gani ambayo ukikumbuka yani unajisikia furaha yani kwenye ustaa wako?
Ustaa wangu, moments zangu ambazo nilifanya kitambo hapo 2001, 2002, 2003, kukiwa na uzinduzi wa album, nilikuwa najitahidi sana kuweza kuwafurahisha washabiki. Unawafurahisha kwa kuingia na vitu vya aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mfano, niliingia na farasi,
Ndio.
watu wakaniita mzee wa farasi. Niliingia na tingatinga, watu wakaniita mzee wa tingatinga.
Yeah.
Niliingia na ngamia, watu wakaniambia mzee wa ngamia. Yaani nilikuwa nafanya vitu fulani ambavyo yani watu si rahisi watu kujua kwamba mimi, kwa nini walikuwa nasubiri. Ina maana kwamba akiona kuna utambulisho, uzinduzi wowote wa album akiwepo Ally Choki, ina maana kwamba wanasema tunasubiri bana, kuna kitu fulani lazima Choki ni mbunifu, ataingia na kitu fulani.
Kuna kitu kipya.
Alafu isitoshe moment nyingine ni kwamba nilifurahishwa sana hata kama sikupata faida na sikuwa yani na kujua kwamba nani aliyebuni kile kitu mpaka kikaja kikauzwa sana na watu wakakivaa sana, kama kile kiatu kilichoitwa kiatu cha Ally Choki.
Yeah, Choki.
Mpaka leo hii nadhani kuna watu wanavivaa hivyo viatu.
Ndio.
Lakini ukiangalia ni kwamba kama ingekuwa ni wakati ambao yani sisi ingekuwa hatujaajiriwa na zile bendi, ingekuwa ni kama ni solo artist, kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kupata pesa nyingi sana kupitia
Hiyo brand.
hiyo brand yani. Lakini sasa kipindi kile sisi tumeajiriwa, na ukiangalia unakuta mshahara wako hautoshelezi hata kuiendeleza ile brand, kwamba unasema kwamba labda hii brand itakuwa ya kwangu mwenyewe peke yangu.
Ndio. Ndio.
Ni tofauti ambayo ilikuwepo kipindi kile, kwa sababu asilimia ya watu wengi wanakwambia mbona sasa kuendeleza ile brand? Kumbe ilikuwa ni uwezekano wa kipesa ulikuwa ni mdogo. Sasa huwezi kumwambia mtu kwamba utalazimisha kwamba bana brand ni yangu na ni jina langu basi iwe ni ya kwangu, hapana. Basi unabakia tu unasherehekea watu wanavyovaa tu viatu vya Ally Choki basi, lakini huwezi kunufaika na chochote kupitia hiyo kiatu.
Lakini hujanufaika na chochote kupitia hiyo.
Kwa hiyo ndio hizo ni moment ambazo nikizifikiria huwa nasikiaga na kuwa na amani sana kwenye moyo wangu, kwa sababu unakuta kuna yani Watanzania, Wakenya, wanani wengi wanazifikiria zile moment ambazo nilikuwa nimezifanya kipindi kile.
Safi. Lakini pia Faza wewe ni mkali sana wa mavazi.
Na ndio
Yaani unajua mpaka unavaa kitu mpaka watu wanaanza kukiita kwa jina lako. Ina maana wewe ni mkali sana wa mavazi. Mpaka leo yani bado unatisha kwenye mambo ya mavazi. Hivi hii nayo inakusaidia nayo kwenye muziki eh?
Unajua ile nayo inasaidia kwa sababu unajua watu wengi wanasema kwamba umaridadi huficha maskini. Umeelewa bwana?
Ndio.
Ile kauli ile ukitaka kuijua ina maana kwamba ina maana kubwa sana. Umaridadi huficha umaskini ni kwamba wewe huwezi kuwa uko saluni hapo unamtengeneza mtu yuko maridadi, alafu wewe ukawa labda unanuka jasho, unafanya hivi, umeona eh?
Yeah.
Labda yani hata perfume unaona kwamba kwako wewe sio, labda shati lenyewe unalivaa hivi, alafu nywele zako zenyewe ziko rafu.
Mm.
Sasa unavyofikiria watakuja wanyoaji wengi?
Hapana.
Hawawezi kuja wanyoaji wengi. Alafu isitoshe hata yule unayemnyoa ukimwambia kwamba bana, mimi nanyoa kwa shilingi labda 20,000 au 30,000, hawezi kukulipa hivyo endapo wewe mwenyewe hauko smart.
Mm. Mm. Ndio.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo usmart huo unakuwa unamlinda sana mtu na unamjenga kinamna fulani.
Mm.
Hata mtu ukiwa stejini pale akitaka kukutunza 5,000 anafikiria kwamba yule jamaa yule bwana da, kuanzia chini mpaka juu pale pale amepiga chini ya 200,000.
Nguo alizovaa. Mm.
Mimi nimpelekee 5,000 kweli?
Mm. Ah, kidogo labda nimpelekea hata 50.
Hapana. Atajisachi hata 20 tu akikupa.
Mm.
Yaani kwa mapenzi yake. Sio kwamba umemuomba, kwa mapenzi yake amekupa 20, unamshukuru Mungu.
Mm.
Lakini wengine wanaweza kupewa 5,000, akamgea akakupa 2,000. Vile vile hao ni watu vile vile unawashukuru.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema umaridadi huficha umaskini.
Uficha umaskini. Safi, hiyo tumeipenda hiyo.
Yes.
Lakini pia kuna hii ya kuna hili neno la Baba Jeni bye bye. Chanzo chake nini hili neno?
Baba Jeni bye bye.
Yeah.
Huo ni wimbo.
Mm.
Huo ni wimbo. Hiyo ni wimbo ambao tuliutoaga mwaka 91.
Mm.
Tulikuwa na bendi moja hivi ya Bantu Group inaitwa.
Ndio.
Miaka ya 91 huko.
Mm.
Kwa hiyo ule wimbo, unajua kila wimbo unavotoka hata miaka ya nyuma,
Mm.
katika hali halisi ya mitandao ya sasa hivi, unawezekana wewe ukarudishwa nyuma pasipo kutambua kama hiki kitu ni cha muda mrefu.
Mm. Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo lile neno lile watu wamezidi kulikuza kutokana na nini?
Mm.
Yaani imekuwa kama vile usemi fulani hivi.
Yeah.
Bana, huyu jamaa bana itakuwa Baba Jeni bye bye.
Lakini pia unajua watu hawajui kama wewe ndio mwanzilishi wa hilo neno.
Sio mwanzilishi. Wimbo ule alitunga Komando Hamza Kalala anaitwa.
Yeah.
Lakini sisi ndio tuliimba zile.
Ndio.
Unaelewa? Yaani wimbo alitunga Komando ambaye ndi babake na Kalala Junior.
Yeah.
Ndio alikuwa na bendi kipindi hiko inaitwa Bantu Group.
Poa poa, karibu.
Kwa hiyo
Mm.
ule wimbo umekuja kuhit sana kipindi hiko cha miaka 91, 92 mpaka sasa hivi.
Mm.
Baadaye sasa lile neno likawa linatumika kama neno la kawaida kutokana na nini?
Mm.
Generation zilizozaliwa wanaona kama neno fulani la kulitumia kwa kisa fulani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe tuliimba tu kama kawaida, kama ujumbe kwa watu.
Yeah.
Kwa hiyo maneno huwa yanakwepo, lakini kikubwa zaidi ni promotion ya ile neno, utalipromote kwa njia gani?
Mm.
Yes.
Lakini kwa kitu gani kinakwamisha muziki wetu wa dance sasa hivi?
Muziki wa dansi haujakwamishwa. Unajua
Lakini haupo kama zamani.
lakini sasa kwa sababu kulingana na nini? Kulingana na generation, inategemea na generation inayozaliwa inapenda kitu gani.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo muziki wetu sisi utaendelea kuwepo na upo tu milele na milele, kwa sababu ni muziki ambao wa live na watu wanaupenda milele na milele.
Mm. Mm.
Lakini kuna kuwaga na mabadiliko.
Mm.
Mabadiliko, nikiwaambia mabadiliko ina maana kwamba lazima mtoto nitakayemzaa mimi sio kwamba atanipenda mimi kama Ally Choki.
Ndio.
Mtoto nitakayemzaa mimi atakuja kwenye generation ambayo itakuwa na vijana wenzake na atapenda mziki wa vijana wenzake.
Mm. Mm.
Na sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo. Mziki wetu sisi tunapiga Jumanne mpaka Jumanne.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Je, Bongo Flava anapiga Jumanne mpaka Jumanne?
Hapana.
Nataka kujiuliza.
Ah.
Ina maana sisi wapenzi wetu bado wapo na wanazidi kuwepo na wanazidi kuongezeka.
Mm.
Leo hii wewe Mudi ukija kwenye mziki wetu ukishanogewa tu tayari unamleta na mwingine na mwingine na mwingine ambaye wa kizazi cha sasa hivi.
Mm. Eh.
Unaelewa?
Ndio.
Lakini watu wa Bongo Flava watakuwa ni wale wale tu, hawawezi wale wazee watu wazima wa zamani ukamconvince kwenda kumwangalia mtu wa Bongo Flava.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Lakini mtu mzima anaweza kuconvince wewe mtoto akwambia bwana njoo niko hapa bwana nakunywa baa fulani.
Eh.
Ukifika pale tusikize nyimbo mbili tatu hapo.
Kuna live band huko. Mm.
Wewe ukavutiwa ukasema kumbe kuna vibe.
Mm.
Ngoja na mimi niwe nakuja hapa hapa. Na unaelewa bwana? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi mziki wetu huwa unakuwepo tu, upo.
Ma.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kipo kinachosumbua ni promotion tu huwa zinapotea.
Mm. Mm.
Promotion hizi za mfano za sasa hivi watu wengi wako kwenye ma social media, ambapo mziki wetu sisi tulichelewa sana kuuweka kwenye social media.
Mm. Ndio.
Unaelewa?
Mm.
Lakini wenzetu ndio waliwahi kwenye social media, ndio maana unakuta mpaka sasa hivi wako vizuri. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo umeshazoea kwamba ukiamka unamwona mwanamuziki fulani ka trend labda na kitu fulani hivi.
Mm.
Lakini wanamuziki wa dance hawako hivyo. Hawana ile kutrend trend ile kwamba tumetrend kwa nini fulani, sijui nini, sijui kuna issue fulani, kiki fulani.
Kiki.
Sasa ile wengi sisi wa vile vitu hatuvipendi kwa sababu washabiki wetu wengi ni watu wazima ambao wanaojitambua.
Mm.
Isitoshe kama sio mtu mzima basi atakuwa anaelekea kwenye hali ya utu uzima.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona? Hawataki mambo ya kiki kiki haya.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni
Ah. Mziki wa zamani pia ulikuwepo na mabifu kama sasa hivi. Kama wewe tunakumbuka zamani ulikuwa unasemekana kwamba una bifu na Bazastoni, lakini pia kulikuwa kuna bifu na Mwinjuma Muumini. Bifu inaleta chachu yoyote kwenye mziki?
Bifu inaleta chachu.
Eh.
Bifu inaleta chachu.
Mm.
Yaani ukitaka kujua kwamba bifu inaleta chachu,
Mm.
sio mziki tu, hata mpira.
Mm.
Unaelewa?
Eh.
Ukiangalia mfano Real Madrid na Barcelona, hizo zipo, lakini zipo kwa sababu ya mtu fulani na mtu fulani.
Mm. Mm.
Na kila mwaka na kila miaka lazima wazalishe wale watu.
Ndio.
Unaelewa?
Eh.
Kulikuja kizazi cha nani, cha nani na nani, kikaja kizazi cha Ronaldo na nani na Messi, kikaja kizazi sasa hivi cha kina nani, kikaja kizazi cha Neymar sijui na nani, kikaja kizazi sasa hivi kuna kizazi cha huyu nani, Yamal sijui na nani.
Mm. Eh.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo vizazi huwa vinakuwa vinasaidia sana kuweza kuleta challenge. Unajua challenge muziki kwenye muziki au mpira au labda hizi Bongo Flava, challenge ni kitu muhimu sana kwa upande fulani.
Mm.
Au hata nani, hata nyinyi wenyewe saluni hizi.
Eh.
Bila challenge za saluni wewe huwezi kukaa kujua. Inatakiwa na wewe unatoka hapa unaenda kuangalia wenzangu wanafanyaje.
Ndio.
Unaelewa?
Eh.
Kama kuna kitu kimepungua basi unakiongeza. Kama kuna kitu mtu anakupiga bao basi wapenzi na wateja wengi wanaenda kule. Inatakiwa na wewe useme kwamba bwana mwenzangu, labda uangalie mwenzangu anafanya nini ili na mimi niende niendeleze kile kitu.
Sawa.
Si challenge haiko tu katika muziki wewe wa dance tu.
Mm. Kwenye maisha.
Sasa hata kwenye maisha haya ya kawaida challenge ipo. Na challenge nzuri ni ile ya nani ya tuseme wanasema ushindani mzuri ni ule ushindani wa ambao wa kimanufaa.
Mm. Eh.
Sio ushindani wa kiugomvi au labda kutupiana vitu fulani au kupigana.
Mm.
No.
Mm.
Ushindani wa kimanufaa ina maana kwamba ukisikia mwenzako akatoa nyimbo nzuri, basi na wewe tafuta title nzuri umzidi yeye kwa ule wimbo ili wapenzi wasikilize sana nyimbo yako.
Mm. Mm.
Ndio challenge ambayo ipo kati ya Alikiba na Diamond.
Ndio.
Challenge ipo kati ya Harmonize labda na kina hawa nani, kina Marioo na kina nani na kina Mbosso.
Kina Marioo na Mbosso.
Umeelewa?
Mm. Yeah.
Ukiona mtu mwenzako katoa nyimbo nzuri, wewe kaa chini, tengeneza na wewe mistari mizuri, Ambayo itasaidia watu kuweza kukumbuka labda miaka fulani.
Mm.
Basi kwa hiyo
Mm.
bifu huwa inakuwa inasaidia sana kukuza mziki. Lakini hata katika mpira mfano Simba na Yanga, hizi bifu unazisikia, lakini wakiwa pamoja kwenye masherehe unawakuta wako pamoja, nasalimiana, nacheka, nafanya nini?
Mm. Mm.
Lakini wakiwa siku labda karibu na mechi, lazima mwachanganye watu kwa maneno, kwa nini, hata kwa ngumi.
Mm.
Sasa mikoani huko ndio unakuta watu wanapigana, wanauana, lakini nyinyi wenyewe huko mmekaa, kumbe ni kawaida tu, challenge ya kawaida tu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sema tu ndio hiyo tunasema kwamba ni beef, lakini mimi nasemaga ni zile challenge huwa zinakuwa ni nzuri sana, mtu inamweka anaweza kufanya kitu kwa umakini ili kuweza kutengeneza kitu kizuri zaidi.
Na kiukubwa zaidi.
Unaposikiliza nyimbo ya mtu fulani imekukaa nani. Nimependa sana hii juzi juzi, mfano challenge ya juzi ambayo Diamond ametoa ile Happy sijui, alafu nani Alikiba katoa ile nyingine nini nyimbo yake
Mm. Eh. Alikiba inaitwa nini na yuko na yule Mkenya.
ya kwenda yule Mkenya, umeelewa?
Eh.
Lakini ukiangalia unaangalia kwamba nani katoa nyimbo ambayo wengi wameipenda.
Mm.
Kwa hiyo tunarudi sasa kwa wapenzi sasa.
Ndio.
Huyu anasema bwana Diamond zaidi, huyu anasema fulani zaidi.
Alikiba zaidi. Eh.
Umeona? Kwa hiyo ile kitu inakuwa ni nzuri. Angalia mfano challenge iliyodidimia kama ya Kanumba na Ray.
Mm. Mm.
Unaelewa bana? Ile ndio challenge iliyodidimia.
Eh.
Unaona kabisa kwamba Ray alikuwa akitoa movie, Kanumba naye atatoa movie 3, 4, 5 ziweze ku.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni watu ambao sio kwamba wanagombana, wanakutana, wanaongea, wanafanya nini, lakini wamejenga kwamba wale lazima mtu mmoja akitoa movie mwenzake, wapenzi nao watamuuliza bana, kila mshabiki anamuuliza mtu wake ambaye anampenda, bana vipi bana movie bana jamaa anakuzidi vipi bana jamaa anakuzidi hivi na hivi.
Mm. Mm.
Na ndio iliyokuwa kwetu sisi kati ya mimi na Banza.
Mm.
Banza alikuwa akitoa nyimbo, mimi nakaa nafikiria na mimi nitoe nyimbo gani.
Ndio, unapata stress kabisa.
Umeona? Unakaa unafikiria da bana ile jiwe hili limekaa top 10 karibu wiki 3.
Mm. Eh.
Umeona? Unasema mimi nitamshusha vipi?
Mm.
Umeelewa bana? Sio Banza tu, wakati ule kuna Chuchu Sound, kuna sijui FM Academia, huko kuna sikuta FM sijui nini sijui, yani kuna bendi zilizokuwa kipindi kile.
Ndio. Eh. Mm. Mm.
Unaumiza kichwa, unakuta yani katika Afrika Bambaataa nyimbo imekaa top 10 wiki 3.
Mm.
Naambia hapana, ngoja na mimi nitoe jiwe langu liishushe ile. Kwa hiyo zile challenges zinasaidia wewe mtu kuweza kufanya kitu kizuri.
Safi. Nimeona pia umeshawahi kujaribu kutengeneza flavor fulani hivi kwenye Bongo Flava, kuchanganya mziki wa Bongo Flava na mziki wa dance. Nimeona ushaimba na Chidi Benz, nimeona umeimba na Kasimu Mganga. Sister P pia uliimba naye.
Sister P ndio ilikuwa wakati ule wa kwanza ile tuliimba.
Ilileta chachu yoyote pia kwenye mafanikio ya mziki wako?
Ile ilita chachu. Unajua sisi asilimia kubwa yani ya tuliowapandisha kwenye hizi Bongo Flava unakuta ni sisi wenyewe wanamuziki wa dance.
Mm. Mm. Mm.
Wanamuziki wengi sana walikuwa wanakuja, wana hao wa Bongo Flava wengi sana walikuwa wanakuja kwenye show zetu.
Mm.
Wakishakuja kwenye show zetu sisi tunawapandisha pale.
Mm.
Wakati huo hawajajulikana, tunawapandisha kabisa.
Mm.
Jamani, leo tumetembelewa bana na Mr Nice wakati ule mfano.
Ndio. Mm.
Ana nyimbo yake hii, wakati ule ndo tunatambulisha.
Mm.
Kikulacho sijui nini sijui tunazitambulisha zile.
Eh. Eh.
Wakati ule Bilikanazi, mtu ukifika Bilikanazi kila Jumatano Bilikanazi watu nyomi.
Eh.
Umeona? Na wanamuziki ndio walikuwa wanakuja pale.
Ndio.
Kila mwanamuziki anataka kupanda kwenye stage ili ajionyeshe kwamba yeye ni fulani.
Mm.
Ukiondoa hivyo kwenye majukwaa yetu mengi sana walikuwa wanapanda watu wengi sana. Temeke huko kina Juma Nature kabla hawajatoka, wale tulikuwa tunawapandisha kule, wanakuja wanapanda.
Mm.
Kina Inspector Aaron hao wanakuja wanapanda.
Mm.
Yaani TMK ile ilikuwa inapenda sana kuja TCC. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo sina Sister P hawa kina Sugu hawa walikuwa wanakuja sana kwenye maonyesho yetu.
Ndio ilifika kipindi Sister P akaomba wimbo wa Chuki Binafsi ule, kwamba tufanyie kama remix fulani ambayo iende kibongo flavor. Kwa hiyo ukija pale mimi nipige chorus ile ya Chuki Binafsi. Ndio tukatengeneza ule wimbo.
Sawa.
Yani ndio collab ya kwanza mimi kuifanya ya Bongo Flava. Collab ya pili nilifanya na kina Inspector Harun na nani? Mtoto wa Geti Kali namba 2. Ndio nilifanya collab ya pili. Collab ya tatu nilifanya na madogo fulani walikuwa wanajiita Manyema. Wimbo ulikuwa unaitwa Mademu wa Kibongo, ilikaa sana ile.
Naijua.
Unajua? Hiyo nilikuwa kama collab ya tatu hiyo.
Ndio.
Collab zingine nyingi tukazifanya, nyingi sana nilizifanya za Bongo Flava. Zingine zilikwenda vizuri, zingine hazienda vizuri, ndio hiyo. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Mpaka juzi juzi hapa nilifanya kitu na Nikki Mbishi. Tulifanya kitu fulani juzi juzi hapa na Nikki Mbishi.
Hakijatoka bado au?
Kilishatoka kwenye albamu yake, ile albamu yake sio nahitaji, lakini kulikuwa na nyimbo kama ngapi, moja wapo ndio ilikuwa ya kwangu mimi, tulikuwa tunajiita Wazee wa Bishi. Hiyo wimbo unaitwa Wazee wa Bishi.
Wazee wa Bishi. Taitafuta hiyo.
Na Nikki Mbishi.
Nao wasanii wetu wa Bongo Flava sasa hivi nao vipi, hamfikiri kufanya nyimbo labda hujafikiria kufanya nyimbo na msanii yoyote wa kisasa?
Yeah. Sasa mbaya zaidi ni kwamba hawa wasanii kama hao wanaojiona kwamba ni wakubwa wakubwa, wao wanakuwa na hofu. Ina maana mimi followers wangu hawafikii kwenye followers wao. Yaani anaogopa kama vile akikuchukua utamchukulia followers wake, atakuwa amejishusha.
Atakuwa amejishusha.
Umeona bana? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kipo. Ukimwambia bwana mtu unataka kufanya collab anakukwepa, hakwambii, unasikia tu na bana na kazi na hivi na hivi, kumbe anaogopa utamuibia followers.
Yeah. Hapo sasa ni kwamba yule followers sio kwamba haumuibii, ila wale wale followers wake pia wanakufollow na wewe.
Sasa si ndio utamuibia followers kwenye maana sio mbaya, maisha yanaenda tu.
Kunyimana tu riziki, lakini sawa, sio mbaya bwana. Apambane. Na wasanii wetu pia sasa hivi, kijana gani ambaye unamuona ni huyu labda ukifanya naye kitu yani kitatoka kitu kizuri?
Sasa hivi wapo wengi tu, hao kina Harmonize, kina nani, hata kina Diamond hao kina nani. Yaani ndio maana kwamba kuna vitu ambavyo ukivifanya
Kama Usinijumbe nani Rayvanny alipigaga ile siri ya nini na Usinijumbe na ikaenda sana ile nyimbo.
siri ya nini na ikaenda sana, umeona? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vipo. Mfano Juma Kakele alifanya kitu na watu na sijui na nani na dogo gani sijui yule aliimba kitu fulani. Haya, kina Nyoshi hao wameimba na Mwana FA na nani Nyoshi, umeelewa? Haya. Ukiangalia asilimia watu wengi tu wanafanya vitu na nani na Kongo, lakini na nyimbo zinaenda na followers wao wanabaki nao wenyewe na mambo yao wanabaki vile vile.
Na wakongwe na nyimbo zimeenda tu vizuri.
Kwa hiyo maisha wasiwe waoga, wafanye kitu ambacho kinaendana na wakati.
Kabisa.
Mfano kama hata Marekani kwa malegend fulani hivi unakuta anafanya nyimbo na vijana. Kwa hiyo inakuletea ile nani. Mimi mwenyewe kipindi ambacho Twanga Pepeta iko hot, mimi nilimchukua mzee marehemu mzee Gurumo tukafanya album.
Na nimeiona pia.
Tulifanya album na marehemu mzee Gurumo. Ile album ilifanya vizuri sana kiasi kwamba wapenzi wengi wa Msondo wakawa wananipenda sana na wakawa wanakuja kwenye show zetu. Na sisi wapenzi wengi wa Twanga Pepeta ambao walikuwa wananipenda mimi wakawa wanaenda sana Msondo. Kwa hiyo mnabadilishana ni washabiki kulingana na nini na kile kitu mlichokifanya kama ni kitu kizuri. Umeona? Kwa hiyo wasihofu, hivi vitu ni vitu vya kawaida tu. Umeona?
Sawa. Na zamani Faza ulikuwa unasikia kwamba wewe kutolewa bendi nyingine kupelekwa bendi nyingine ulikuwa unakula mpaka milioni 30.
Mikwanja mizito tu.
Eh?
Mikwanja
Hela gani, yani hela gani kubwa ulipata kutoka bendi fulani kwenda bendi gani?
hela kubwa ambayo nilipata ilikuwa ya kutoka Mchinga
Mm.
kurudi Twanga Pepeta mwaka 2005 na 6.
Mm.
2005 na 6 ndio ilikuwa ndio ile hela kubwa sana.
Eh.
Sababu ni kuna hela ambayo nililipwa hapa, alafu mkataba wangu
Mm.
nilianzia kazi Maskati.
Ndio.
Kwa hiyo hata wanamuziki mimi nilikutana nao kwenye ndege tu.
Mm.
Umeona eh? Hawakujua kama mimi nimejiunga tayari.
Aha.
Mimi nishasaini mkataba, wakaniambia bwana subiri tu tukisafiri na wewe utakuwa mmoja wapo wa safari.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko kwenye ndege na kumbe na wewe upo kwenye safari, wanamuziki wanashangaa.
Mm. Kulikuwa milioni ngapi hapo?
Umeona? Ah, nyingi sana.
Mm.
Nyingi sana, afu na gari juu ilikuwa.
Na gari juu. Ah, kweli hizo zilikuwa nyingi.
Ilikuwa kile vile Prado chassis vile, short chassis vile milango mitatu.
Mm. Mm. Eh.
Walininunulia ile, wakanipa na hela, wakanipa na unapangiwa na nyumba ya mwaka mzima, kama mkataba wa miaka 2 yote wanagharamia wao.
Mm.
Umeelewa? Yaani ilikuwa ni mikataba kama vile unavyoona ya wacheza mpira hivi.
Eh.
Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa kweli uko hot, uko hot kweli. Na ukifika unafanya kazi kikweli.
Mm.
Sio unakuwa longolongo. Ukifika unafanya kazi hasa na unatengeneza nyimbo zenye kuleta tija haswa.
Mm.
Mpaka watu wanafurahia yani. Unaona?
Yaani ulikuwa mwadilifu, unafanya kitu kinachotakiwa.
Kabisa, yani kabisa. Yes.
Safi. Lakini kitu gani labda unajutia labda katika ustaa wako ulikifanya, unaona da, hapa kweli hapa nilijichanganya.
Katika ustaa
Eh.
kitu ambacho
Yaani hicho na uwezi kumshauri kijana au mwanamuziki kwa kujiingiza kwenye hicho.
sana sana unajua sana sana kitu ambacho kipo katika, yani ambayo usishauri hata vijana kwa wanamuziki, sisi aswa yetu ilikuwa ni kubwa sana tofauti na aswa sasa hivi.
Mm. Mm.
Yani kutafuta ile majina yale tumeyatafuta kwa nguvu kubwa kushinda wale ambao wa sasa hivi.
Eh. Ndio.
Kwa sasa hivi wengi hawana nini, hawapati nguvu, yani ile tabu nyingi.
Mm.
Umeona, mfano labda mtu unataka labda utoke, unaenda studio labda au unaenda mazoezi ya bendi, unatoka labda Kimara kwa mguu, bendi iko Manzese.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Unaenda unafanya mazoezi afu baadaye jioni tena ukanyage kwa mguu urudi Kimara, kwa sababu wakati huo hamna posho. Hamna posho, hamna nini.
Mm.
Yaani ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya.
Ndio.
Lakini ule usotaji wetu ulikuja kutusaidia baadaye.
Eh.
Umeona?
Eh.
Muziki ukianza kama unatafuta hela, huwezi kufanikisha.
Eh. Ndio.
Muziki inatakiwa uanze ukiwa hujaanza kushika hela.
Mm.
Yeah. Ukianza kushika hela tu huwezi kufanikisha. Muziki uko kama sanaa ya maigizo.
Eh.
Wasanii wa maigizo wengi lazima ujifunze kwanza.
Lazima ujifunze kwanza. Mwaka 88 ndio ulianza mziki.
Mimi nilianza muziki mwaka 86.
86. Na ndio mwaka huo ndio ulijua kwamba wewe una kipaji cha mziki. Mwaka huo huo?
Miaka hiyo tulikuwa na bendi yetu huko Kibaha. Tulikuwa na bendi yetu Kibaha. Inaitwa Kibaha Sound.
Eh. Ndio.
Nilipotoka Kibaha sasa kuja huku ndio tulikuwa na kibendi hapa Manzese kinaitwa Lola Africa.
Mm.
Tukapiga piga kile, nikaenda hapa Mwenge Jazi miaka ya 87 hivi nikawa Mwenge Jazi.
Mm. Eh.
Nilikaa karibu miezi 6 pale nataka kwenda jeshini.
Ndio.
Bahati mbaya au bahati nzuri, baadaye nikaona masuala ya jeshini huko bwana nitachelewa. Nikatimka.
Eh.
Nikarudi tena Lola Africa.
Mm.
Niliporudi Lola Africa mwaka 88 tukakaa, 89 ndio tukaianzisha Bantu Group.
Mm. Hiyo miaka yote hizi timu zetu za mpira zimeshawahi kutumia kwenye matamasha yao?
Amna.
Simba na Yanga.
Amna. Wakati huu uchawi ufahamiki bwana.
Mpaka leo hivi haujawahi kupata chochote kupitia Simba na Yanga?
Kupata chochote.
Yaani hawajawahi kukuita kwenye matamasha yao labda?
Matamasha ya nani ya Simba huwa tunaenda kwa sababu ya Asha.
Mm.
Mara nyingi Asha si ndio yuko kwenye kamati ya nani pale ya Simba.
Eh.
Ndio tuna perform kwenye kamati za Simba za nani za matamasha ya Simba Day.
Ah, okay.
Lakini sijawahi kwenda, nishatengenezaga wimbo wa Simba mwaka juzi, lakini hatukuwahi kwenda kuperform.
Mm.
Lakini timu zipo na sisi mashabiki wa timu toka miaka hiyo mpaka leo hii, basi tunazisupport timu zetu, na kuna watu ambao mtu akikusikia wewe uko timu fulani, timu fulani anakuchukia, lakini baadaye anajua muziki ndio hivyo, anajua ni hiyo ni ushabiki tu kama ushabiki wa kawaida.
Mm. Mm.
Maisha yanaenda.
Ule ushirikiano wa watu wa Bongo Flava na mziki wa dance kwenye kupandishana mpaka sasa hivi bado upo?
Ule haupo kwa sababu wengi wa Bongo Flava wamejipata.
Mm.
Na wamejipata kulingana na nini? Kutokana na tayari wao kwenye social media ndio walishatangulia, si tulichelewa.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo ushirikiano wao yani mpaka mtu ahisi yani.
Ndio. Mm.
Naona au labda mtu afikirie, mfano labda mtu kama Kasimu, yule ni mwanamuziki ambaye anajua kabisa kwamba bwana huyu fulani, huyu mimi na Kasimu nilipigaga muziki na babake Mzee Mganga.
Mm. Mm. Kasema mganga. Aha.
Mzee Mganga. Tena hata juzi juzi hapa nilienda Tanga nikakutana naye.
Mm.
Mzee Mganga tulikuwa na bendi moja hapo Lego inaitwa Lola Africa hapo maeneo ya Lego hapo.
Eh. Sinza Lego.
Nani Lego Stars, Lego Stars.
Eh.
Ile hoteli ya Lego ile kulikuwa na bendi pale wakati wa miaka hiyo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nilipita ile bendi na tulikuwa wote na mzee Mganga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo stori yangu Kasimu anaijua toka yeye yuko mdogo.
Mm.
Hata tunakuja kufanya nyimbo ananiheshimu kama tunaitanaga anko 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 basi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuna wanamuziki ambao wanajua kabisa stori ya muziki na kuna wanamuziki wamezaliwa kwenye muziki. Mfano labda kama huyu Choki huyu. Ina maana kwamba huyu baadaye mimi nishazeeka anakuwa yani hata katika mabendi watu wanamjua kama huyu mtoto tulimlea, mtoto wa fulani.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Unaelewa? Ndio hiyo walivyo kina Kasimu, walivyo kina Banana. Banana mimi nimepiga muziki na babake.
Mm.
Bendi moja inaitwa Washirika miaka 92.
Ndio.
Umeona? Mzee Zaili Ali Zolo.
Mm.
Umeona? Tumepiga wote na wakati Banana na marehemu Maunda ni wadogo, naenda kwao kufanya mazoezi pale kwa baba yake.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unakuta yani kuna wanamuziki ambao wapo wanajua kabisa kwamba huyu ni mtoto wa mwanamuziki au huyu ni mwanamuziki.
Mm.
Kwa hiyo tumpokee vipi? Leo hii kufanya nyimbo na Banana haitoshangaza sababu tayari mimi nishafanya kazi na baba yake.
Mm. Eh.
Yule kama yule kumwambia mimi nahitaji collab, chap chap tu anaweza kufanyisha.
Eh.
Kuna wanamuziki ambao unajua kabisa huyu ni mwanamuziki haswa.
Mm.
Hata ukiingia naye studio
Mm.
anaweza kukusaidia kwa namna fulani. Mfano labda kina Barnaba hawa, mfano kina Amini wale.
Eh. Eh.
Wale ni wanamuziki ambao yani hawezi kuhofu mwanamuziki yoyote kwenda kufanya naye collab.
Mm.
Tofauti na hao ambao walishapata muziki wao kupitia studio tu.
Mm.
Unaelewa? Yaani si unaelewa?
Wengine nao unajua unaweza kuwa labda wanaogopa.
Ndio hicho ambacho ninachokwambia. Kuna mwanamuziki ambaye kakua kwenye muziki.
Mm.
Huwezi kumwambia bana tufanye collab akashindwa kufanya muziki collab na wewe kwa sababu yeye tayari ni mwanamuziki.
Mm.
Kuna mwanamuziki ambaye kajifunza muziki kwa kuhaso kwa studio.
Mm.
Yule hata ufanye nini hawezi kukwambia, hawezi kukubalia kufanya collab na wewe.
Kwa sababu anajua huyu mzee atayaona madhaifu yangu.
Sababu anajua wewe hata kabisa ndio hivyo.
Safi sana.
Ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo wako tofauti. Kwa aina fulani yani ziko tofauti.
Mm.
Katika nyimbo zako wewe ambazo umeimba, nyimbo zako tatu ni ambazo mwenyewe ukikaa unasikiliza unasema hizi ndio nyimbo zangu, yani hizi najivunia popote kama Chidi na Dar es Salaam Stand Up.
Yaani kama chini ya Dar es Salaam stand up. Hizi za kawaida za dance.
Mziki wako wewe wa dance ambao umeimba wewe, nyimbo zako ambazo za kwako mwenyewe.
Mimi nyimbo zangu nyingi nzuri tu. Nyingi sana nzuri. Okay, nikikutajia hapa nyingi ni nzuri. Zote nazionaga mimi ni nzuri kwa sababu naamini nilikaa chini, nikatulia, nikatengeneza nyimbo.
Na nyimbo za vijana wa sasa hivi ambazo unazisikiliza tatu.
Nyimbo za vijana sasa hivi, mimi unajua mimi sisikilizagi sana nyimbo za hapa nyumbani. Mimi nasikilizaga sana hip hop za Marekani ili kupata ujumbe.
Ndio.
Nasikilizaga sana vitu vya nje ili kupata mataito yale na nini na vitu vipya.
Na vitu vipya.
Lakini za hapa nazo nazisikia kwa watu na naziona kwenye mitandao. Kwa hiyo tunajitahidi kwa namna nyingine.
Na mziki wetu wa sasa hivi pia nyimbo hazidumu sana masikioni. Zinawahi sana kutuchosha, sio kama za zamani. Sasa hivi hapa tukisema tusikize Aminata, mtu unaisikiliza mwanzo mwisho, una enjoy.
Unasikiza, unasikia.
Mlikuwa mnazingatia kitu gani kwenye uandishi mwanzo?
Unazingatia sana sana kitu ambacho kipo ni zile message ambazo mnazituma. Kuna watu hawazingatii message zile za kutuma kwamba itamfikishia mtu ujumbe wa aina gani. Watu wanakurupuka tu. Umeona? Lakini sisi tulikuwa na jopo kabisa la kukaa la kufikiria bana, wewe ukiimba akitoka wewe unaimba wewe, ukitoka wewe unaimba wewe. Je, zinafanana? Message inafanana? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Watu wengine hawana majopo. Watu unajua hata zamani kabla ya uhuru wa hizi studio,
Hizi ndio tutoe zote? Hata hizi?
hata hizi lakini inakuwa kama kuna wao fulani mbali.
Ah, sawa. Hatutoweka black lakini.
Hawataki black.
Sawa.
Umeona? Hata zamani watu kabla ya uhuru wa mastudio haya, watu kuwa na studio, kila mtu kuwa na studio.
Yeah.
Studio ya zamani ilikuwa moja tu, Radio Tanzania. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kutengeneza nyimbo unafanya mazoezi kama unaingia studio. Unafanya mazoezi. Ukishafanya mazoezi, unaziandika nyimbo zako zote, alafu zinapelekwa kwenye baraza la Kiswahili.
Ndio.
Umeona? Zikishapelekwa kwenye baraza la Kiswahili, wanazitathmini zile nyimbo kama kuna lugha ambayo umetumia lugha tata mle ndani. Umeelewa? Wanakurekebishia wale. Alafu unarudi unafanya tena mazoezi ya mwisho. Unarekebisha vile vile vipande, unavikatakata, unakwambia hapa imba hivi, hapa imba hivi, hapa sema hivi, hapa sema hivi, hapa sema hivi.
Ah. Kumbe hapo nyimbo inaweza ikawa imeandikwa na nchi nzima.
Baraza la Kiswahili, wazee wa Kiswahili wamekaa wanaangalia, kila mtu anaangalia message, twende nyimbo fulani, wanaangalia.
Mm.
Umeona? Unafikiria mchezo. Sasa ndio maana hata nyimbo za zamani ukisikia zinadumu, kwa sababu hata wazee walishiriki kuweza kuchangia nyimbo kwa na message nzuri.
Mm. Ndio.
Tofauti na sasa hivi mtu anasikia sijui paka lungu mate sijui nini, ingiza sijui nini, sasa hiyo yeah.
Kweli hiyo mbaya.
Sasa hivi huwezi kusikiza na watoto au huwezi kudumu.
Ndio kabisa.
Haiwezi kudumu. Umeona? Maisha yale yalikuwa yanatakiwa, maisha zamani yalikuwa safi sana. Sasa na sisi tulikuwa na mtindo huo.
Mm. Mm.
Kiimba ukitengeneza nyimbo bwana, mimi nimeleta nyimbo yangu bwana, title ni Jirani.
Mm.
Ehe, jirani wewe unaimbaje? Wewe unaimba hivi. Wewe unaimbaje? Mimi naimba hivi. Wewe unaimbaje? Naimba hivi. Basi inafanana ndio, inakaa sawa ndio.
Mm.
Hebu twende mazoezi tupitie, tunapitia. Ehe, imekaa sawa? Imekaa sawa basi. Twende tuirekodi.
Na nasikia zamani kwenye kurekodi kama mpo wengi hivi, yule wa kupiga sauti ya pili, sijui sauti ya tatu yule, mnaimba kwenye maiki moja, akikosea mmoja wote mnaanza upya.
Akikosea mmoja mnaanza upya.
Ni kweli hiyo?
Ndio Radio Tanzania hiyo.
Kwa hiyo wasanii wetu wa sasa hivi hao wasingeweza.
Wasingeweza kabisa.
Ah.
Wasingeweza. Yaani hata chombo.
Eh.
Mtu akikosea mmoja chombo, mnaanza upya upya.
Mnaanza wote pamoja na kuimba.
Kabisa.
Ah, hongereni sana kwa kweli.
Kwa hiyo inatakiwa ni uwe yani mwepesi sana wa kukariri kile kitu ambacho umeweza kukifanyia mazoezi.
Na kweli hapo kuna haki kabisa ya kuangaliwa, inabidi muangaliwe sana watu wa zamani.
Yaani kiasi kwamba ni huu muziki unajua sisi tumeutumikia.
Mm.
Yaani umeutafuta kwa jasho hasa.
Mm, kabisa.
Sio kimasiala masiala tu, sio kimchezo mchezo tu, eti umeingia studio umerekodi, hapana. Ni kama ni kwamba nakwambia mtu mpaka unatumia mpaka uniform zako za shule kwenda mazoezini.
Mm. Ah.
Umeona? Unatoka Mbagala unakuja Manzese mazoezini.
Mm. Ah.
Unaona hapa nauli nitapataje?
Inabidi
Inabidi nitumie uniform za shule ili uonekane mwanafunzi.
poleni sana ise.
Tumehangaikia.
Mm.
Ndio maana nakwambia muziki, yani mimi sipendi sana yani mtoto wangu awe msanii, lakini sasa ndio hivyo, utafanyaje? Lazima katika familia lazima mmoja wapo atalisi tu kile kitu.
Mm. Halisi cha baba. Ndio wewe sasa umempata Choki.
Ndio wewe sasa. Mimi kwanza nilikuwa namkatalia muda mrefu sana, namkatalia.
Mm.
Lakini yeye mwenyewe tu bidii yake ndio inamfanya anafanya vitu vya kujificha, lakini baadaye kwa nini sasa nimkatalie?
Mm. Mm.
Acha nimruhusu. Sasa Mbagala wakati ule lazima upande mabasi mawili.
Mabasi mawili, Mbagala unapanda mabasi mawili.
Pale mabasi matatu sasa. Unapanda Mbagala mpaka Temeke, Temeke mpaka Kariakoo, Kariakoo mpaka Manzese.
Mm. Mm. Na nguo za shule hapo.
Na nguo za shule ili uende mazoezini. Sasa kwa sababu nauli ya mtu mkubwa hauna.
Ah, hizo ndio hustle za mziki sasa.
Ni aso za muziki hiyo.
Watu wamefikisha mziki walipofikisha, lakini ukitaka labda sasa hivi uimbe na mtu anaanza anakimbilia huku, anakimbilia huku.
Umeona? Anaweza kukimbia anatoka hivi, umeona?
Eh.
Unaelewa bana? Walio hasa unajua kabisa walio hasa kwenye Bongo Flava kina Mr.
Mm.
Two au Sugu.
Mm.
Kina Sugu wale wameaswa sana kwenye Bongo Flava. Wale ni kama vile ni generation ambayo imeaswa na sisi tukiwa pamoja.
Mm.
Unakuta kina nani hawa, na Fid Q hawa.
Mm.
Tunakutana nao kwa kina Mika Mwamba pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tunakutana nao kwa kina Mika Mwamba pamoja na kina Madaisi wale.
Eh, Madiais.
Tunakutana nao kwa kina Mika Mwamba au yani wao hawajatoka.
Mm.
Sisi bado ni sisi ndio tuko tumetoka toka.
Mm.
Na twanga pepeta yetu. Lakini tunawakuta pale unaona nani? Lakini leo hii wametoka, wako vizuri. Wamesahau shida ambazo mtu alikuwa anazipata za kusota. Haya, mtu unamkuta kwa Master J Masaki.
Mm.
Lakini mtu anatoka Kimara anaenda Masaki kwa mguu ili aende akafanya recording.
Mm. Mm.
Anafika kule anaambia wewe hujui kuimba, hujui bwana. Rudi huko.
Ah.
Moyo unarudi vipi? Unaona? Kwa hiyo kuna maisha ya watu ambao wamehaswa, wanajua nini maana ya muziki. Na kuna watu ambao wamepata tu muziki kiulaini tu. Ni kama vile unavyoona vizazi vya sasa hivi vya dance.
Kwa watoto wa siku hizi wana nini tu,
Wanakuja tu kiulaini tu, leo hii kajaribiwa, kesho kaingia.
analala studio mtu anaenda analalamika, kamera kibao, maiki nyingi, anaanza kusema oh, nililazwa studio, wakati mtu alivaa uniform ya shule na ikiwa sio kwamba yeye anasoma, ila anataka afike studio
Nataka nifike sio studio, nifike mazoezini yani, kwenye mazoezi ya bendi.
kwenye mazoezi ya mziki.
Unaona? Na sio hiyo usichukulie labda siku moja.
Eh. Mm.
Hapana, huo ulikuwa ni ndio mtindo wa nani wa mtu anashangaa hapa mwanafunzi huyu saa 5 hii anarudi katoka shule gani?
Eh.
Kumbe umejifanya mwanafunzi, kumbe ili mradi tu mauda yale wakati ule uda zile ukate tiketi ya mtoto mdogo.
Mm. Mm. Haujawahi kushtukiwa siku moja labda?
Hakuna, kwa sababu vile vile unajua miili yetu ndio ilikuwa inatusaidia.
Eh.
Mwili wangu mimi ulikuwa mdogo sana kipindi hicho.
Mm.
Mimi nimemaliza shule umri mkubwa, lakini mwili mdogo. Umeona?
Mm.
Mimi mpaka sasa hivi nikimpa mtu story labda ya nilikopita huko, mwingine haamini.
Mm.
Hata kwa labda muziki nimeuanza juzi tu. Lakini mimi nimeanza muziki Banza huyo anacheza show.
Sio msanii.
Sio mwanamuziki. Banza anacheza show, mimi mwanamuziki tayari napiga muziki. Baadaye tukatoka hapa miaka ya 94 tukaenda Kenya. Nimekaa kule karibu miaka 5. Narudi hapa ndio Banza yuko Twanga Pepeta, ndio mwanamuziki anaimba na kupiga tumba na kupiga drum. Banza chombo chake ilikuwa ni drums.
Ah.
Sio mwimbaji, alikuwa zamani anapiga drums. Umeona? Kwa hiyo unakuta ni mabadiliko. Baadaye tukawa sasa ndio hiyo tunabifu, watu wakawa wanajua walivyonionea Twanga Pepeta, watu wakajua huyu kaanza muziki Twanga Pepeta. Kumbe sisi tumehaso toka miaka hiyo. Toka miaka ya nyuma huko. Unaona?
Na ushawahi kupewaga tuzo labda yoyote?
Hamna.
Hujawahi kupata tuzo yoyote ya muziki pamoja na haso zote hizo?
Sijawahi kupata tuzo yoyote. Sijawahi yani. Kwanza sitakaga kama mambo ya tuzo.
Ah, ikitokea unachukua bwana, usiseme sitaki.
Mimi tuzo washanipa washabiki wangu toka zamani, basi nafurahi tu na washabiki wangu. Mimi shabiki akinifurahia, shabiki kwa mfano kama mtu akiniita kwenye interview kama hii nitazungumza ile ninayozungumza, basi tuzo tutakuja kupata baadaye tukishazeeka.
Da.
Lakini siamini sana tuzo kama zinaweza zikawa zinamsaidia mtu. Lakini na imani kile watu wanachokisikia watakuja kukikumbuka tu huko baadaye. Hapa niko kwa Mudy Cutting. Kipindi chetu kinaitwa Engo. Engo ya sehemu zote. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe saa yoyote njoo hapa uangalie engo zako za kichwani pamoja na engo zako za maisha na haso zako ulizipitia pitia vipi, ili watu wajue maisha yako yakoje. Ndugu yetu Mudy Cutting yuko hapa, utampata, atakuuliza maswali na wewe utamjibu. Kama maswali yangu yamekukera basi samahani, kama maswali yangu yamekufurahisha basi endelea kuenjoy, nenda YouTube angalia hapo.
Endelea kuenjoy.
Kipindi kinaitwa Engo.
Sawa.
Hatari sana.